Siwezi nikapendwa na watu wote. Hiyo it's abnormal that everybody can like me. It is abnormal that everybody will like this man of God. Sababu hata Yesu mwenyewe mwana ya Mungu mwenye alifanya miujiza, walemavu wakitembea, vipofu waliona, Wafarisayo waliona kama huyu mtu ni mgumbafu, si mtu mzuri, wakapanga njama, wakasulubisha yeye katikati ya waizi wawili, wakaenda wakaweka yeye msalabani, wakasulubisha yeye. Kama mwana wa Mungu ambaye ako na Roho Mtakatifu alishindwa kufurahisha kila mtu. Neso mufubisa wa Barasa nyana sangaze buli mtu kweli? Omwirwachi nono ati nomulola esura yewe sali mubesemu ta, sali mubesemu ta, wakana wasima bandu babesemu ita. Mayi mukho omwirwachi bona yesi ali ano kafware busa engubo endayi yeba mayi ye khwirwacha, wakana wenyangekho olunyuma ya mulayi oli afwarekho wakana yola masikamo. Nono wakana obesa oli, "Mbona nga kufware kimikubo kimibi busa." Nono seli bali mumusima mwosi tawe. Sibofu silio nawenyekha sibuyi khupa kamasikamo. Sala Wele akhwe kamani, ita. Wele alakhuwa kamani, basi noli omusakhulu norwenja ocha khuwenja. Lakini wakhenja oli chilwa saa 7, nolekhile mayi ingo, murumikhirekho sa khamessage akhaba nakhusumbuwa oli "I love you." Akhaba nasumbuwe musilo, lakini murume sa khamessage oli "I love you." Mayi yesi abekho nende kumwoyo kumulayi ita. Ali omusakhulu akhoriena kasima ita. Ata mayi wesi nochile safari khuwenja, akhaba omusakhulu nakhupilekho silo, wakana akhupilekho, wakana achile malwa kanywa kamele kabe weneyi, wakana ochekilekho mulusimu lwe wanyola message kindi, mayi ukundi kamurumire. Yesi akhaba nokasirikile, nyo kimima kiosi alekhe, orumire khusa yesi kha message oli mzee, oli hata kama umenisumbua, but I love you. Nomusakhulu achenja kama kanoko chebweni. Ita. Kwa hayo mengi na machache, Opicho umekuja kama umechelewa. Wacha nikupatie tu dakika 2, alafu nikaribishe senator amalizie, alafu tuchange, tufanye kitu imetuleta hapa. Ona mvua inakuja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Bwana Yesu asifiwe. Omudosi wase nalomaloma, ese ndomaloma kweli. Omudosi wase ombunge Didmus kakhupila lusimu abene ndi Bungoma, mana amubea nanolile wewi, nakhatimia khemutoka tu. Nono kwa heshima yo mbunge, mimi sina maneno ya kusema, lakini Mheshimiwa Senator, tunakuheshimu, tunakutakia mema. Tembea na Mheshimiwa Didmus Barasa. Kama kuna mtu atabadilisha hii Bungoma huko mbele, akiwa gavana wa Bungoma, ni huyu mjumbe. Mnakubaliana na mimi watu yangu? Silisike ndasindikisha mbunge ko. Wele abwe chikhabi. Karibu, asante.
Haya, asante. Sasa nikichukua nafasi hiyo, kabla senator hajakuja, mimi nimeambiwa iko hapa hii Kamukuywa iko watu wanapiga watu hapa sana. Nimeambiwa iko watu hapa wana vikundi vikundi ya wahalifu. Tukirudisha mkutano, tutakuwa tunaongelea hiyo maneno ya insecurity, mambo ya vikundi ya kupigana, ya kupiga watu, mambo ya fujo hapa Kamukuywa, tutashughulikia kabla wiki ambayo inaanza hii kesho haijaisha. Kwa heshima na taadhima, Senator, karibu uongee na watu yako.
Asante Mheshimiwa Didmus, Bishop, viongozi wa kanisa, wafuasi wa dhehebu hili la kanisa, majirani wa kanisa, Bwana asifiwe sana. Mimi sitaenda mengi kwa sababu mvua imefika. Kwanza ni kushukuru kanisa kwa kutualika. Mimi nilipata mwaliko kupitia spika wa Bunge la Kitaifa kwamba alipaswa kuwa hapa, lakini kwa sababu ya ibada kule Kitale, akanituma nije nisimame hapa kwa niaba yake na kufuatilia zaidi. Bramwel, tulikuwa kwa mazishi kule nyumbani, na nikajua kumbe kama ni hiyo kanisa, lazima nifike niguse vazi la Yesu. Jambo la pili ni kuwashukuru wote watu wa Kamukuywa na Kimilili kwa kunipa kibali kuwa senator. Haikuwa rahisi. Mkutano wangu wa mwisho wa campaign ulifanywa hapa Kamukuywa Ward, na ilikuwa maombi mazito ambayo kupitia viongozi wote, Mheshimiwa Didmus ukiongoza hapa Kimilili, nikapata kura, na ninashukuru na huyo Mungu aliyewapa kibali kunipigia kura, hata nyinyi awakumbuke wakati mtamuhitaji. Jambo la tatu, Mheshimiwa Didmus, umetaja kwamba japo tuna changamoto nyingi katika serikali, kile kidogo tuko nacho lazima tushukuru. Katika historia ya Kenya, wakati wa Uhuru Kenyatta, hatukuwa na wawakilishi kama ambao tuko nao sasa.
Ningependa nisome baadhi ya wale watu tuko nao katika serikali ili watu wajue kwamba japo tunavuta, tuko na idadi ya hawa watu ambao tunataka wakiwa serikali waongeze uwezo wetu na idadi yetu katika serikali, ili pia nyinyi mfurahie matunda ya serikali. Tuko na kiongozi katika idara ya DPP anaitwa Andrew Jikuri kutoka mkoa wa Magharibi na anatoka hapa Tongaren. Tuko na Vice Chancellor Ipara anatoka hapa Tongaren. Tuko na Dr. Rispa anafanya KLB anatoka hapa Kamukuywa. Tuko na mama kutoka Sirisia kule Ports Authority kutoka hapa Bungoma.